Niwashukuru baadhi ya wazee kusema kweli. Nimshukuru kwa mfano jaji mstaafu ambaye ni makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa zamani, Jaji Sinde Warioba. Huyu mzee anaongea sana. Wazee waliobaki wanaongea facts na hawaogopi, ni wawili, Jaji Sinde Warioba na mzee Joseph Butiku aliyekuwa kiongozi wakati wa Mwalimu Nyerere. Hawa wanaongea sana. Niwashukuru sana hawa wazee wawili. Wanaongea kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya maslahi. Wazee wangu mnaoongea, ukichukiwa, mtu anayechukiwa kwa ajili ya haki ni thawabu kwa Mungu. Lakini pia nataka niwaombe wanachama wastaafu wa Chama cha Mapinduzi ambao Mungu aliwajalia kuwa viongozi wa kitaifa. Niwaombe wale wazee mliotumikia taifa hili kwenye ngazi mbalimbali, mmefanya vizuri, mna heshima zenu katika taifa la Tanzania. Ninaomba mweze kushauri, hali ya nchi tunayoenda nayo haiwezi kuwa salama. Kwa mfano, mawaziri wakuu wastaafu, Jaji Sinde Warioba, Frederick Sumaye, Mizengo Pinda, Kassim Majaliwa, ninyi ni hazina, mshauri. Muiangalie nchi inavyokwenda na muwe na uwezo wa kushauri, kuzungumza, mzungumze jambo. Marais wa Zanzibar wastaafu, Amani Karume, Dr. Shein, Salmin Amour, muwe na uwezo wa kushauri, zungumzeni, msikae kimya. Lakini maspika wastaafu kama Anna Makinda, Pius Msekwa, najua mzee Pius Msekwa ana afya yake inasumbua sumbua, lakini tushauri. Majaji wakuu wastaafu, Profesa Ibrahim Juma, Mohamed Chande Othman, Barnabas Samatta, tuwe na uwezo wa kushauri. Tushauri kwamba tunakoelekea sio mahala pazuri. Kuna makamu wa rais wastaafu, kwa mfano Dr. Mohamed Shein, Dr. Samuel Malecela, Sinde Warioba, Gharib Bilali, hawa wote wapo. Ni muhimu sana, pamoja na vyombo vya dola, viongozi wa vyombo vya dola wastaafu, tuiangalie hali ya Tanzania. Tuwe na uwezo wa kuzishauri mamlaka kwamba tunakoelekea si pazuri, panaweza pakaleta mgogoro siku zijazo. Ni ngumu sana kuirudisha kwenye reli nchi iliyotoka kwenye reli, na mimi nisingependa tutoke kwenye reli. Namuomba Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, wewe ni mtani wangu. Wewe una sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi iende vizuri au iende vibaya. Narudia tena, mtani wangu Rais mstaafu Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, you have a big role in this country. Wewe ndio rais peke yake mstaafu uliyebaki ambao umewahi kuwa madarakani uliye hai. Kila unachofanya kinatafasiri mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nakushauri sana, Mungu akutumie kuiweka nchi katika reli na kusimamia kinachotakiwa kusimamia. Lazima niseme hivyo. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wa muhimu sana sana, lakini ustawi wa taifa la Tanzania na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu sana sana kuliko vyote. Nirudie tena, ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 ni wa muhimu sana, lakini ustawi wa taifa na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu zaidi kuliko ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima uchaguzi ufanyike kwenye mazingira ambayo unaiacha nchi iko salama na iko kwa pamoja. Hiyo ndio utaona ni mtu anayeongoza ambaye lengo lake sio tu kupata power. Lengo lake ni kulinda future na nchi na maslahi yake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi hawa wastaafu msinyamaze. Narudia tena, naomba msinyamaze, nchi haiko sawa.